Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine kwenye kipindi chetu cha Mkono wa Bwana, kipindi kinachokupa nafasi ya kufahamu visa mbalimbali kupitia watu wanaokaa na mimi hapa kuongea, lakini visa hivi vinakupa nafasi ya kufahamu japo kwa ufupi kile walichopitia kwenye maisha yao na jinsi Mungu alivyoingilia kati na kusaidia shida waliokuwa nao. Upo nami Rebecca Dennis kama mtangazaji wako, na siku ya leo nipo naye Mchungaji Harold Lisi.
Ndio.
Karibu sana kwenye kipindi chetu siku ya leo tena kwa mara nyingine.
Asante sana.
Mara ya kwanza tumefanya kipindi mimi na wewe, ulituambia safari yako kufikia uchungaji.
Ndio, ndio.
Na siku ya leo tupo hapa tena kwa mara nyingine kuangalia tena sehemu nyingine ambayo Mungu aliweka mkono wake katika maisha yako. Kabla hatujaendelea, tupatie ombi.
Asante sana. Hebu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tuinamishe nyuso zetu tuombe tunapoanza kipindi hiki. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakualika kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, njoo uweze kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Bariki mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ili mwisho wa kipindi hiki kupitia katika shuhuda hizi tuweze kujifunza namna unavyotupenda, namna unavyotutegemeza, namna unavyotutunza, namna unavyotuokoa katika maisha yetu, na kiimarishe imani zetu kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako unaokuja upesi. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina. Mtazamaji, tunaanza kipindi chetu. Mchungaji, wakati uliopita kama nilivyosema hapo awali, tuliongelea safari yako kutoka ukiwa mdogo mpaka ukafikia uchungaji.
Ndiyo, ndiyo.
Na siku ya leo tunatafakari wema gani ambao Mungu amekutendea katika maisha yako.
Kwa kweli katika kipindi hiki, kwanza pamoja na ushuhuda ambao unahitaji kuutoa, lakini kwa kweli wazo la msingi ambalo napenda mtazamaji na msikilizaji alipate ni kutafakari wema wa Mungu katika maisha yetu. Na hasa mimi pia ninapotafakari wema wa Mungu katika maisha yangu kutokea mwanzo, kama ambavyo nilieleza katika kipindi kilichopita kwa wale ambao walipata nafasi ya kusikiliza ule ushuhuda, ni ule wema wa Mungu katika maisha yangu binafsi, na pengine pia ni wema wa Mungu katika maisha yako wewe unayenisikiliza. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 34 aya ya 8 inasema hivi: onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Wema wa Mungu, wema wa Mungu tunauonja, tunauona pale ambapo tulipitia katika magumu, katika machungu, katika hali fulani, na tulipoamua kumuita, tulipoamua kumuomba, hapo ndipo tunapoweza kusema tumeuona, tumeuonja wema wa Mungu katika maisha yetu. Mimi binafsi nina mambo ambayo Mungu amenitendea ambayo ninatamani pia msikilizaji atambue wema wa Mungu katika maisha yangu na pengine hata katika maisha yake pia.
Sasa mchungaji, tunaweza tukaanzia hapo kwenye wema wa Mungu. Ni kitu gani hasa kinachofanya siku ya leo tumekuja hapa kusema kwamba kitu fulani unatamani mtazamaji aone kwamba ukiachana na vile ulivyotoka mpaka kufikia uchungaji, katikati ya hayo yote uliopitia, tunagusa sehemu gani siku ya leo ambayo itamsaidia hata yule anayetutazama kujua kwamba kama mchungaji Lisi alipitia hiki na Mungu aliweka mkono wake hapa, basi hata mimi ninayepitia hiki siku ya leo nina imani kwamba Mungu ataweka mkono wake na kila kitu kitaenda sawa.
Yako mambo mengi, ziko shuhuda nyingi hata za kwangu binafsi katika mapito mbalimbali ya maisha ambayo katika hayo niliona wema wa Mungu. Leo nitakupitisha tu katika eneo mojawapo. Na hasa leo napenda kuzungumzia juu ya wema wa Mungu, namna alivyoniokoa katika magonjwa. Na hasa pale ambapo tunapitia katika magonjwa mazito. Ninajua hata ninavyozungumza, huenda yuko mpendwa wa msikilizaji ambaye ni mgonjwa au ambaye anapitia tatizo fulani kubwa sana la kiafya. Na hata sijui nianzie wapi, lakini ninaweza kusema kwamba ilikuwa tarehe 9 ya mwezi wa 7 mwaka 2007. Nilikuwa mwinjilisti kanisa la Waadventista wa Sabato kule Kinyerezi, likiwa kundi wakati huo. Na nakumbuka kwamba niligusia jambo hilo. Mara baada ya kuhitimisha mahubiri ya majuma matatu Tulikuwa na mahubiri ya majuma matatu na mimi nilikuwa mmoja wa wahudumu. Tulipokuwa tukihitimisha yale mahubiri, tulihitimisha Sabato ya tarehe 9 ya mwezi wa 7 mwaka 2007. Sasa jioni yake nilipokuwa kwenye kipindi, nilikuwa nimesimama na fundisha somo la mchana siku ya Sabato. Kwa ghafla nikasikia maumivu yasiyo ya kawaida, maumivu ya tumbo. Nikasikia maumivu makali ya tumbo wakati nahubiri, wakati nafundisha. Ilikuwa majira ya saa 9 hivi. Basi maumivu yale kama makali yanakuja yanashuka yanakuja yanashuka, nikasema ni nini? Basi mwisho kidogo kile kipindi sikukimaliza. Baadaye nikatafuta hekima fulani nika wind up kile kipindi. Basi nilipomaliza kile kipindi nikatoka kidogo kidogo. Baadaye nikaongea na mama mmoja, alikuwa mkuu wa kundi wa wakati huo, anaitwa Mama Feada Musiba. Huyo mama mpaka sasa ni mshiriki wa kanisa la pale Kinyerezi. Basi nikamwambia kwamba nasikia maumivu fulani ya tumbo. Akaniambia labda chakula au nini, na tulikuwa kula chakula wengi tu siku ya Sabato, na kilikuwa chakula cha pamoja kama ambavyo unaonaga tunakulaga chakula cha pamoja tunapokuwa wengi. Mwisho wa yote yale maumivu yakawa yanaendelea, yanakuja makali, yanashuka, yanakuja yanashuka mpaka unainama hivi, yanashuka yanakuja inama. Basi nikaendelea hivyo, nakumbuka nikachukua majani ya mwarobaini nikatafuna, basi nikafikiri labda yatatuliza maumivu, lakini hayakutulia. To make the story short, ilipokuwa inakaribia majira ya kufunga Sabato, nilikuwa na wageni wakati huo nyumbani kwangu. Walikuwa wamekuja mwinjilisti mmoja anaitwa Rameki wa Ruatara huko na mchungaji Adam Sokora, walikuwa ni wageni wangu na watu wengine. Nikawaambia watangulie nyumbani kwangu jioni, wakaenda nyumbani kwangu na familia yangu. Mimi na binti yangu Lila, nilikuwa wakati na kabaskeli. Tukaenda duka la dawa. Nikaenda duka la dawa, nikanunua duka, nikapewa furaji, nikameza. Kwenda nyumbani, yale maumivu hayakutulia. Nakumbuka majira ya saa 1 tukaanza kuomba. Nakumbuka maandiko matakatifu yanasema kwamba tukiwa na jambo lolote tuombe. Basi tukaomba na familia yangu, lakini nikawa nimelala kwenye kochi pale sebuleni, na tuliomba pamoja na wale wageni niliokuwa pamoja nao. Nikamwambia kwamba kwa sababu bado nasikia maumivu hivi, msubiri kwanza kidogo, baadaye tutaongea. Yaliendelea, yaliendelea. Ilipofika saa 2 hakuna maumivu nafuu yoyote niliyoipata. Mwisho wa yote nikaona ngoja tu niende hospitali, niende dispensary.
Sasa mchungaji, kabla hujaenda hospitali, inamaanisha wakati mwanzo mpaka mkafikia kuomba, ni nini hasa, kwa nini kuomba kulikuja kwanza kabla ya kwenda hospitali?
Ndio.
Maanake kwa kawaida, mtu wa kawaida ukijisikia hali si nzuri, kitu cha kwanza mtu anachowaza ni kwamba ngoja niende hospitali nikapime nione ni nini tatizo. Kwa nini kwako wewe wazo la kwanza kuja kwako na familia yako ilikuwa kuomba badala ya kwenda hospitali?
Ni kweli wazo la kuomba lilikuja, na ni kweli niliomba kawaida. Kwanza nikwambie kwamba niliomba tu hali ya kawaida. Mara ya kwanza nilisikia tu kwamba maumivu ya kawaida, nikaona kama hali ya kawaida hivi, nikaenda duka la dawa, tukaenda nyumbani. Baada ya kuona hali hiyo nikaona hapana, hebu tuliweke jambo hili mikononi mwa Mungu. Tukaomba, nikaenda hospitali. Nilipokwenda hospitali, ile daktari mmoja alikuwa anaitwa Mama Kiara. Wale wanaonisikiliza wanaotoka Kinyerezi, dispensary ya Kinyerezi, aliyekuwa in charge wakati alikuwa anaitwa Mama Kiara. Akaenda akanisikiliza, akasema nini mchungaji, labda nini, labda umekula sumu na nini. Basi akajaribu labda kuhisi kitu fulani, akaniandikia dawa. Nikachukua zile dawa
Bila kupima.
bila pima, aliniangalia tu akanipatia dawa fulani za alizoona kwamba huenda zinaweza zikanisaidia. Basi akanipatia dawa, hatukuwa tumefanya vipimo, ilikuwa dispensary ambayo ilikuwa huduma tu za kawaida, wala haikuwa mambo ya ultrasound na wala nini. Basi akanipatia hizo huduma, na nadhani zilikuwa huduma tu za kawaida ambazo na yeye aliona pengine zinaweza zikanisaidia. Nikaondoka nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani majira ya saa 3, maumivu hayakupungua. Tukaanza kuomba. Kadri ninavyoendelea kuomba ni kama maumivu yanazidi kuongezeka.
Kwa hiyo unaomba maumivu yapungue, badala ya
Unaomba ili maumivu yapungue, maumivu yanaongezeka. Unaomba maumivu yanaongezeka. Unaomba maumivu yanaongezeka. Nikasema ni nini hii?
na hapo ulikuwa umeshatumia dawa za aina,
Wakati huo nimeshatumia hizo dawa za hospitali hizo, kwa nimetumia mara mbili, ya duka la dawa na hiyo ya dispensary.
kwa hiyo tuseme ulikuwa umetumia dawa tofauti tayari mpaka kufika
Na wakati tayari nimeshatumia na dawa zingine za kawaida za maji ya moto, nimekunywa maji ya moto, nimekunywa maji ya moto, kunywa zaidi wapi? Kwa hivi nimejaribu hata kupata ushauri hivi, ni vitu vya kawaida wapi? Hata nilikuwa nimekoroga majivu, dawa majivu, nimekunywa wapi?
Mchungaji, ulikuwa umeshafanya concussion ya dawa nyingi. Kwanza ulikula mwarobaini, Alafu ukanywa Flagyl, alafu ukanywa majivu, alafu na dawa uliopewa na dispensary, bado maumivu hayajakata.
Nimekula mwarobaini, nimetafuna hapa. Nikanywa kala Flagyl. Majivu na dawa zingine hapa. Kwa hiyo bado maumivu hayajapungua. Ikaenda saa 3, saa 4, saa 5, ilipofika saa 6 nikawa na hali ngumu. Wakati huo tunaendelea kuomba. Najua nasema hiki kwa sababu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika maisha yangu kama mchungaji na hata kama mshiriki, kama Mkristo mwenzangu, wakati mwingine tunaweza tukashindwa kumwelewa Mungu kwamba kwa nini ninaomba na bado ninaendelea kuona maumivu, kana kwamba Mungu hasikii, kana kwamba Mungu hajibu maombi. Wakati Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na wakati fulani ni rahisi na tunahisi kwamba tukiomba, tukifanya jambo lolote, wakati on the spot Bwana atafanya kitu fulani au muujiza fulani utatendeka. Na mimi nilikuwa nikitazamia muujiza huko kwamba Mungu atafanya muujiza fulani, lakini ilipofika saa 6, saa 7 za usiku, maana wakati huo nikawa naenda chooni narudi, hakuna chochote kinachotokea. Naenda hivi, ilipofika saa 7 za usiku hali ikawa mbaya, nikawa siwezi kufanya chochote. Nikaenda nje, nikawa na garagara kama mtoto, niko nje.
Bado wazo la kwenda hospitali bado halijaja.
Sasa hapo maana nilikuwa nimepata dawa za kwanza masaa hayo, sasa nikaona sasa hii haiwezekani, nikapiga simu. Ndipo nikapiga simu kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Albert Chamriho, ni mshiriki wa kanisa la Segerea muda mrefu, sasa hivi yuko kule Kibada, mzee wa kanisa. Nikampigia simu, akawasha gari haraka haraka akaja. Alipokuja akanikuta nalia kama mtoto mdogo, na mke wangu na familia pale, hakuna kinachowezekana pale. Wakanibeba kwenye gari tukaenda Segerea, tukaenda pale kwa bibi pale Segerea, kuna dispensary fulani hapo mkono wa kushoto. Wakaenda pale wakanichunguza, wakasema hatuwezi, mpeleke Madonna. Tukaenda dispensary fulani ya Madonna. Wakati tumeenda kwa Madonna sasa nikawa sijielewi. Yaani nikawa nalia, nikawa tukaenda Madonna pale, wakajaribu kuangalia hivi, wakaona hakuna chochote ambacho wanaweza kusaidia pale, wakasema huyu mkimbizeni Muhimbili. Waliposema apelekwe Muhimbili, ndipo baadaye wakawaza, maana ilikuwa inakumbuka ilikuwa siku ya Sabato, naamkia sasa Jumapili. Sema sasa Jumapili hii siku ya kwanza hii Jumapili madaktari wakati fulani ni tabu, wengine wako weekend. Katika kuwaza kwamba wanikimbize Muhimbili au iweje, na daktari wa huko pale alipopima tumbo na hali fulani aliyoiona akana huyu mharakisheni sana Muhimbili, vinginevyo watapoteza maisha. Basi wakawaza, ndipo nikapelekwa hospitali moja inaitwa Da Group, iko pale Tazara. Nilipopelekwa pale wakati huo kulikuwa na timu ya wazee wa kanisa wamekuja wengi, na wazee waliokuwa wamepigana siku kwamba Lisi anaumwa yuko na hali hii. Basi ninakumbuka wakati huo sasa nikawa hata siwezi kusema lolote. Mara baada ya daktari kufanya uchunguzi kunipima, na baadaye yule daktari akasema kwamba huyu anatakiwa afanyiwe operation haraka sana. Wakati wazo la kusema kwamba afanyiwe operation linakuja, mzee mmoja wa kanisa alikuwa anaitwa Sigani, sasa hivi amekuwa marehemu huyo mzee, akasema hapana, hapana, tuombe. Haiwezekani Lisi afanyiwe operation. Tufanye maombi ili Mungu afanye muujiza asipone kwa operation.
Sasa mchungaji, hivi haiwezekani kusema kwamba kuna muda huwa tunakosea? Maana naweza tukakataa kile daktari anachosema, lakini ndio njia sahihi. Unaweza kukuta ndio njia sahihi ya kufanya mtu asaidike. Je, kabla tujaendelea, kuna wakati ambao tunakataa huduma ambayo naweza kusema mtu ambaye anafahamu kile kinachoendelea, kwa Kiingereza anasema profession, kwa Kiswahili naona kinanikwepa kidogo.
You are right. Uko sahihi.
Tunaweza tukawa tunakataa wazo la profession husika na kusema kwamba basi tumuombe Mungu ili hichi kitu kisifanyike hivi, badala ya ile kwamba mtaalamu amesema kitu hiki basi tufanye kile alichosema, huku tukiomba kwamba tiba yake anayofanyiwa basi Mungu aweke mkono wake tiba hiyo ifanyike sawa.
Tumpeleke kwenye maombi tu, tupeleke kwenye maombi tu. Kwenda kwenye reality. Ya, kuna wakati nashukuru kuuliza swali hilo. Kuna wengi wetu wana ushupavu wa dini. Kuna wengine wanakuwa na msimamo mkali na mgumu. Na wengine wanafikiria Mungu kwamba katika utendaji wa aina moja hivyo tu kwamba Mungu atafanya muujiza hivi, Mungu atafanya muujiza. Na kumbuka wewe mzee ambaye nasema akawa na wazo hilo. Lakini mzee mwingine akawa anamwambia kwamba sawa, tunamuomba Mungu, lakini Mungu anaweza akawa ameruhusu huyu mtu afanywe nini? Operation. Kwa hiyo mzee mwingine akasema hapana, huyu aende, tukubaliane na kile ambacho daktari amefanya nini? Amesema, hata kama tunaomba.
Kwa hiyo kukawa na mawazo ya wazee hao, wengine wanasema afanyie operation, wengine wanasema kwamba tumuombee tu, tumuombee, tuombe, tusubiri Mungu atende muujiza.
Na Mama Lisi muda huo alikuwa
Mama Marisi kwa kweli alikuwa katika wakati mgumu sana, maana hali ilikuwa ngumu. Lakini basi mwisho wa yote ilibidi tukubaliane kwamba kile ambacho madaktari wamesema ndicho kitekelezwe. Nilikuwa sijielewi sana, sina maamuzi sana, lakini nikawa nimekubaliana na mawazo ambayo yalikuwa yanatolewa wakati huo, japo nilikuwa sijielewi. Kwa ufupi nikapelekwa chumba cha operation. Wakati napelekwa chumba cha operation nilikuwa sijielewi kabisa. Na ilikuwa majira kama, sikumbuki sana, majira ya asubuhi asubuhi hivi, lakini mimi ninachokumbuka usiku Jumapili jioni kama majira ya saa 1 saa 2 usiku hivi, mimi ndipo nilipopata fahamu. Wakati napata fahamu nilikuwa ninapofungua macho hivi namuona shemasi mkuu wa kanisa amenishikilia, amenikandamiza, mwingine hivi, na ninapojaribu kutaka kujisukuma basi wamenikandamiza, wamenishikilia kwamba tulia tulia, wakawa wananituliza. Na wakati huo sielewi kitu gani kimetendeka kwenye mwili wangu. Lakini baadaye nagundua kama nina mipira fulani iko puani, lakini nagundua baadaye tena kama nimetobolewa huku na huku. Baadaye ninaona kama nina kitu kizito, nina bandage zito kifuani nimefungwa, kumbe nimepasuliwa tumbo. Na wakati huo huo ninaona kama nina mifuko fulani inaning'inia huku kwa ajili ya kutolea uchafu pembeni huku. Baadaye sasa nikawa nimekandamizwa hapo. Na nikwambie ilikuwa kitu ambacho wale ambao walikuwa wameniona jana yake siku ya Sabato nikihubiri, na wale ambao wanakuja siku ya Jumapili jioni wanasema kwamba hivi ni yule ama mtu mwingine. Kwa nini nasimulia uzoefu huu? Nasimulia uzoefu huu kwa sababu huyu Mungu tunayemwamini, huyu Mungu tunayemtegemea, huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari, njia zake hazichunguziki.
mchungaji. Kwanza mimi na mtazamaji tunatamani kufahamu sasa,
Ndio.
baada au kabla ya kufanyia operation, daktari alikwambia shida ni nini?
Daktari alisema kwamba utumbo ulikuwa umejikunja. Utumbo ulikuwa umejikunja. Na hata sikuelewa kwamba ilitokeaje. Pengine ilionekana kwamba ulikuwa unafunga sana huko nyuma, pengine ilielezwa hivyo kwamba unaweza kawa sio kwamba siku hiyo ulikuwa umefunga ulikula, lakini labda ulifunga sana, ulikosa maji maji mwilini, na mwisho wake ikatengeneza shida fulani. Na kwa kweli ile shida iliyotokea kwenye utumbo wangu, maana utumbo ulikuwa kama umejikunja kwa muda, na ile sehemu ya ndefu ya utumbo ilikuwa imeoza, na kilichofanyika kwamba kilikatwa kipande kirefu cha utumbo kikatupwa, maana baadaye kikaungwa, na baadaye wakati huo hata nikawa nakula chakula kidogo kidogo, maana nilifanyiwa hiyo operation kubwa ya utumbo na ulikatwa na kuja kuungwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo shida iliyoonekana kwamba utumbo ulikuwa umejikunja. Lakini shida ambayo kitu kinachofanya na share uzoefu sio tu kujikunja kwa utumbo huo, lakini somo nililojifunza kupitia katika ugonjwa huo.
Mchungaji, hawakukwambia kwamba operation yako ilichukua muda gani?
Sikumbuki sana, lakini nilifanyiwa operation mara mbili. Operation ya kwanza ambayo ilifanyika kama masaa matatu manne, ile siku ya kwanza operation ya kwanza. Baada ya operation ya kwanza, baada ya siku tatu sikuonekana na nafuu. Nilipoacha kuonekana nafuu, maana tumbo lilionekana bado limevimba na niko katika hali fulani, siku ya tatu. Na siku ya tatu ndio hata familia wakawa wanaweza kuja udini kuniona, na nakumbuka binti yangu alikuwa amekuja kuniona nilivyo, lakini ndio daktari anakuja tena anatakiwa huyu arudishwe tena theater mara ya pili. Kwa hiyo nikaenda tena kufanyiwa operation mara ya pili siku ya tatu. Nakumbuka zilipita siku kama 11 hivi nikiwa tunakula kwa njia ya madripu, yale ma oxygen na vile ambavyo tunafahamu tunavyohudumia wagonjwa. Nakumbuka nilikaa siku ngumu kabisa, 11 days wakati huo. Sasa baada ya kutoka kwenye hiyo hali, kitu ambacho kimefanya naleta ushuhuda huu ni lile somo ambalo nilijifunza juu ya njia za Mungu katika maisha yetu, utendaji wa Mungu katika maisha yetu. Katika Biblia, katika kitabu cha Yakobo, sura ya kwanza. Napenda ni share wazo hili. Kitabu cha Yakobo, sura ya kwanza aya ya 12. Kuna maneno haya yafuatayo. Yakobo 1 fungu la 12 anasema kwamba heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Lakini aya nyingine ambayo napenda ni share pamoja na wewe msikilizaji, pamoja na wewe mtangazaji Rebecca, katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 aya ya 12. Na hii ni kwa ajili ya wote ambao wananisikiliza sasa, ambao pengine wanapitia uzoefu fulani, wanapitia magumu fulani, yanaweza yakawa ni magonjwa, ugonjwa kama wa kwangu ulivyokuwa, au tatizo au jambo lolote gumu ambalo unasema kwamba hili jambo ni gumu, linaumiza hisia, linaumiza mawazo, unapitia mahali fulani. Neno la Mungu lina majibu ya kila situation ambayo tunaipitia. Ile Yakobo 4:12, neno la Mungu linasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu kuwa kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyostahili mateso ya Kristo, na furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi katika shangwe. Haya maandiko matakatifu ambayo nimeyasoma yana fundisho kubwa ambalo limesababisha niweze kutoa ushuhuda huu. Tunapopitia changamoto, tunapopitia majaribu, wakati mwingine kuna watu wamejifunza dini rahisi, dini rahisi ya kufikiri kwamba wakati wote Mungu anafanya miujiza, wakati wote ni barabara ya rami, wakati wote tu ukiomba tu unaokolewa tu unapita, maisha tu ni rahisi. Na kuna wengine wameshindwa kumuelewa au kuelewa kile ambacho Ukristo unamaanisha hasa, au kumfuata Yesu kunamaanisha hasa, au kubeba mzigo kunamaanisha hasa, na hasa hasa katika maisha yetu ya kila siku kama Wakristo, kwamba ni kweli tunaomba na Mungu anasikia maombi, lakini wakati mwingine Mungu katika kushughulika na wanadamu ana njia nyingi za kushughulika na sisi. Wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu ugonjwa mzito kama huo uweze kuja kwako au uweze kuja kwangu. Mungu anaweza akaruhusu tatizo fulani lipite kwenye mwili wako. Wakati mwingine Mungu anakufundisha uvumilivu. Wakati mwingine Mungu anakufundisha kusamehe.
Hapo kwenye uvumilivu, kuanzia matibabu ulivyopata hospitali mpaka ulivyopona ilichukua muda gani?
Ilichukua muda mrefu, ulikaribia mwezi mzima na zaidi, japo nilikaa nyumbani mimi kama miezi miwili hivi, siendi katika shughuli zangu za kawaida. Na utakumbuka kwamba nilikuwa nasoma, utakuwa unakumbuka kwamba ni mwendelezo kwamba nilikuwa nasoma, nilikuwa form 4 wakati huo nilikuwa nasoma, lakini muda huo nilikaa nyumbani kutoka Julai.
Kwa unasoma.
Ilikuwa mwezi operation ilifanywa tarehe 10 mwezi wa 6, lakini ilikwenda mpaka Julai yote na Agasti mwishoni mwishoni hapo. Kumbuka mitihani tulifanya mwezi wa 10, mwishoni mwishoni mwa Agasti kwenda Septemba ndo nikaanza angalau kujikongoja kwenda shule. Nikawa natembea hata nimeinama hivi. Wakati huo nakumbuka uzoefu niliokuwa nakuja nao, wanafunzi wenzangu walikuwa wanakuja kunitembelea nyumbani kwangu, na wainjilisti wanakuja na watu wanakuja wananiombea. Nilikuwa nasoma tu nalala tu kwenye kochi, na muda huo nilitumia muda mrefu sana kusoma vitabu na kusoma Biblia. Katika kipindi hicho nakumbuka sana uzoefu wa kumwona Bwana wakati kama huo.
Mchungaji, tunapomaliza kipindi chetu, kuanzia ulipougua mpaka ulipopona na yale matokeo yalivyotoka kama tulivyojadili kipindi kilichopita, imani yako haikutikisika hata kidogo kwamba pamoja na hayo yote niliyopitia bado Mungu hajaona ule uzito wa tatizo nililopitia, pamoja na kwamba sawa nimepona, lakini matokeo yangu hayakuwa vile ambavyo nilitegemea yatakuwa?
Ndicho hasa kinachofanya ninaleta ushuhuda huu, fundisho kubwa ambalo nililipata kupitia katika changamoto hiyo, kile ambacho nilimwona Mungu anataka ananifundisha. Kama nilivyokudokeza huko nyuma, wakati mwingine Mungu hata ananifundisha kuwahurumia wengine. Unajua mimi si mchungaji hivi. Wakati fulani natembelea hospitali, natembea kuona wagonjwa. Lakini leo ninapokwenda hospitali, ninapokutana na wagonjwa, iwe Muhimbili, Ocean Road au wapi, wanaopitia wanaokaa wodini, na mimi nikawa ni mtu niniweka wodini muda mrefu, kwamba pengine Mungu ananifundisha namna ya kuweza kuwahurumia wagonjwa. Huenda Mungu kwa kunipitisha katika uzoefu kama huu ili niweze kuona. Wakati mwingine Mungu anakufundisha namna ya kuomba na kumtegemea Mungu. Wakati mwingine Mungu anataka kukufundisha kwamba dunia hii ni mbaya, usikae tu hivi hivi. Wakati fulani Mungu anakufundisha kwamba dunia hii inapita, maisha haya ni mafupi. Wakati fulani Mungu anakufundisha, wakati fulani ugonjwa unaweza kukufanya kuwa karibu na Mungu zaidi, na ugonjwa mwingine au tatizo lingine ndilo litakalo kufanya uende mbinguni. Jambo lingine ni kama mwiba kwako. Wewe huwezi kuelewa kwamba kwa nini Mungu aliruhusu hili litokee kwangu. Tutakapookolewa, tutakapokwenda mbinguni, tutakuja kutambua kwamba hivi kwa nini Mungu uliniruhusu mimi nikapitia mahali pale? Kwa nini wakati fulani nililala njaa? Kwa nini wakati fulani nilitembea kwa mguu wakati wengine wangu na magari? Kwa nini wakati fulani nilipitia hii? Wakati fulani ni kwa ajili ya mema yetu. Mungu yuko katika kushughulika na mimi, yuko katika kuniumba, katika kupita katika hali hiyo. Kuna kitu ambacho katika uzoefu, katika ugumu, katika hali hiyo Mungu ananipitisha, lakini mwisho wa yote Mungu ni mwema kwa sababu aliniponya. Bwana asifiwe sana.
Amina. Mchungaji, nashukuru sana kwa kuwa nami siku ya leo. Sasa nikupe sekunde kadhaa tu kuongea na mtazamaji wa kipindi hiki, lakini pia baada ya hapo tutatupatia ombi ili tufunge kipindi.
Kwa kweli ndugu, niseme hivi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, napenda kukwambia kwamba kama unapitia changamoto yoyote, narudia maneno hayo kwamba Mungu ni mwema bado, Mungu yuko pamoja na wewe. Katika kitabu cha Mathayo sura 28 fungu la 20 anasema kwamba tazama mimi niko pamoja nawe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Narudia tena katika Zaburi ya 23 aya ya 4 anasema, naam, nijapopita katika bonde ya uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja na mimi. Hata watakatifu wa zamani walipitia haya. Wakati wengine tena walipitia magumu sana, wengine walikatwa vichwa, wengine walikufa vifo vibaya, wengine walipitia mahali fulani. Huenda hata kama tunapitia mambo fulani bado Mungu hajatuacha, wala usije ukawaza kwamba Mungu amekuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Na labda niseme pia katika kipindi kingine tutakuwa na kipindi ushuhuda mwingine tena katika eneo lingine ambalo ni uona wema wa Mungu. Nitakapopata nafasi nitashare tena kitu kingine ambacho nikiona hicho sasa wema wa Mungu katika uinjilisti, na nilipokuwa mwinjilisti wa vitabu nitakueleza kitu kingine. Basi hebu tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu wa mbinguni, asante kwa namna ambavyo tunauona wema wako. Asante kwa ajili ya mpendwa msikilizaji ambaye amekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Napenda kuomba kwa ajili yake. Yuko mtu hapa ambaye anapambana na jaribu fulani zito, mwingine ni mgonjwa, mwingine ana jambo fulani gumu. Katika shuhuda hizi ambazo tumejifunza katika kipindi hiki, tunaomba zimsaidie kuelewa kwamba Mungu uko pamoja na yeye. Wakati fulani unampitisha hivyo tu ili kumfundisha. Tusaidie kuelewa kwamba dunia hii inapita, tusaidie kuelewa kwamba umeandaa makao mazuri mbinguni ambayo hayatakuwa na mambo ambayo tunayapata katika dunia hii. Tusaidie kuelewa kwamba dunia hii ni mbaya, hata kama shetani wakati fulani aifanye ionekane kana kwamba ni nzuri kwetu, lakini ni mbaya, na hayo yote mabaya yanapotokea ndiyo yanayotuonyesha kwamba tutamani kuhama katika dunia hii kwenda mbinguni. Tusaidie kuelewa kwamba unatuandalia makao mazuri mbinguni ambayo tutakuja kwenda siku tutakapookolewa katika dunia hii. Asante kwa sababu utatusaidia katika jina la Yesu Kristo, amina.
Hadi kufikia hapo, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kipindi chetu hakina la ziada siku hii ya leo. Ulikuwa nami Rebecca Dennis, nikiwa naye mchungaji Harold Lisi. Mungu akubariki, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa. Kwaheri.